Kwa vile mtu akijumulisha Tanzania nzima hivi utakuta sisi tumechukua sehemu kubwa ya bajeti. Kwa hiyo nakushukuru sana mwenyekiti, ni uongozi wako, lakini washukuru sana sana wataalamu chini ya mkurugenzi. Kwa kweli mabadiliko yameleta manufaa makubwa mno. Halmashauri yetu imekaa vizuri, kazi zinaenda vizuri, wanachapa kazi vizuri sana. Sijui huko Igugumbi imetokea nini, lakini nafikiri DC kama alivyosema tutaangalia, lakini haya ni maeneo machache ambayo yanaweza kuwa yametokea yataleta doa kwenye halmashauri yetu. Lakini kiujumla wataalamu wetu TARURA wamebadilika mno. Kwa mara ya mwisho hapa niliongea, niliwalaumu sana TARURA, lakini TARURA leo wako vizuri sana mwenyekiti, vizuri mno. TANROADS wako vizuri mno, wako vizuri mpaka wakati mwingine wananiita ya kwamba mbunge, sasa tupeleke wapi mradi? Sasa mpaka na wewe hata mbunge wakati mwingine mnaweza kufikiria nakula sana. Hapana, mwingine ni raha tu zile ninazozipata kwa kazi yangu. CCM oye! CCM oye! Lakini hata watu wa RUWASA, kazi waliofanya RUWASA Mbeya vijijini ni kubwa mno. Meneja wa RUWASA, kazi yako ni nzuri sana sana, nakushukuru mno, na nilikusifia mpaka kwa wakubwa wako makao makuu, umefanya kazi nzuri mno. Wewe fikiria kata kama Shizuvi, DC anasema maji yanamwagika, nani angepeleka maji Shizuvi? Leo Izira kuna mradi wa bilioni 1.5. Wewe fikiria hizo tu ni isolated places, sehemu ndogo ndogo. Mjere maji yanamwagika. Mbalizi leo kulikuwa hakuna maji kabisa, maji yanamwagika. Na miradi inakuja mingi. Nilikuwa naangalia hapa bajeti ya maji zinakaribia bilioni 200 ambazo zitalenga Mbeya vijijini. Mradi wetu wa Kiwira utaleta maji pamoja na Mbeya mjini, lakini utaleta maji na Mbeya vijijini, kwa sababu huu mradi unaanzia milima yetu ya Uporoto. Kwa hiyo maji yatamwagika kwenye vijiji vyetu vingi. Lakini mradi wa Ilunga nao unamwaga maji mengi kwenye bonde letu hili la Usongo. Kwa hiyo tunategemea miradi mingi zaidi iongezeke. Lakini kuna magari ya kuchimba visima, na waomba madiwani, popote pale unapoona kuna haja ya kuchimba kisima, naomba tuwasiliane, muda ndio huu, ili tuweze pale ambapo hakuna maji, kama ni shuleni, tuchimbe visima, magari yapo, hela zilipo. Sasa wengine walikuwa nauliza mwenyekiti wa bajeti maana yake nini? Mwenyekiti wa bajeti maana yake ni fedha, mipango na uchumi. Sasa uwe mwenyekiti wa fedha afu sio na pesa, jamani, itakuwa kitu cha ajabu sana. Sasa hiyo ni kwa ajili yenu Mbeya vijijini, sio kwa ajili yangu. Na mwenyekiti, siku hiyo napata hii nafasi, na nalisema kwa vile mmesema nyewe, sikupenda mimi niseme hivi. Nilikuwa kwenye msiba wa dadangu Iwala, hata kama hatujamaliza mazishi wakasema njoo haraka, viongozi wakuu wanakuhitaji, kwa sababu hizi nafasi lazima upate kibali, clearance ya mamlaka, si ya kwamba unapata hivi hivi, hapana. Kwa hiyo wakasema njoo, nikasema sijamaliza, wakasema njoo. Kwa hiyo nimeenda kwa bahati nzuri, lakini nimekaa miaka 9 kwenye hiyo kamati ya bajeti ambayo ni kamati ya fedha, kamati ya mipango na uchumi. Kwa hiyo ukisikia pesa zimetoka au mfumo hautoki vizuri, wakati mwingine unaweza hata kuniuliza nini, mbona huu mfumo ni nini? Kwa hiyo namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa heshima aliyoipa Mbeya vijijini, na amekupa wewe mwenyekiti, sio mimi. Amewapa hawa wajumbe wako, tusije tukalalamika baadaye. Kwa hiyo kwenye miradi, ndugu zangu, tuko vizuri. Kwenye barabara wamezisema hizi barabara, lakini tumepewa barabara mkandarasi tayari. Nina imani ndani ya mwezi huu, kama sio mwezi ujao, barabara ya lami inaanza kujengwa kuanzia Mbalizi kwenda Shigamba. Tarafa ya Isangati wamelalamika muda mrefu mno, wameahidiwa miaka mingi mno, lakini leo imetiki. Ndugu zangu, leo imetiki.
Mkataba umeshasainiwa na barabara inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami, na hazikuorodheshwa hapo, lakini zipo barabara yote wataanza. Wametuletea kwanza bilioni 2 za kuanzia, na hizo wewe sema za kuanzia tu, lakini barabara yote. Barabara ya Mbalizi Mkwajuni, mkandarasi yuko tayari, wakati wowote anaanza ujenzi, zimeshasainiwa na pesa zipo tayari. Meneja wa TANROADS yuko hapa. Mbalizi Mkwajuni ni inatokea Makongorosi inaenda mpaka Rungwe, nayo inajengwa kwa lami wakati wowote kuanzia leo. Mkandarasi anaanza kuonyeshwa eneo la barabara. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, kwa sababu bila yeye haya mambo hayawezi kufanikiwa. Lakini bila nyie, heshima yenu ni kubwa mno, wasingefanikiwa. Ndio sababu wakati mwingine mwenyekiti, ni bora ukawa na uwakilishi sahihi. Uwakilishi sahihi ni muhimu sana kwa miaka niliyokaa bungeni, ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo. Ameyasema hapa DC ambaye alikuwa ni katibu wa chama. Nafikiri hiyo ni muhimu sana mwenyekiti, hasa kwa viongozi, uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, maendeleo yanaletwa na viongozi. Bila sisi viongozi tukusimama imara, maendeleo hayawezi kuletwa. Naomba kata zetu za Utengule Usongwe na Nsalala tujipange vizuri. Mwenyekiti, itakuwa ni aibu sana kipindi chako tupoteze viti kwa Mbeya vijijini. Itakuwa ni aibu kwa mbunge tupoteze viti vya serikali za mitaa. Afisa uchaguzi hata tufanye vyovyote, tukifanya makosa sisi tutamlaumu bure. Inabidi tujipange vizuri. Na waomba waheshimiwa, kokote kule unakoona kuna matatizo, hebu tushirikiane kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni muhimu mno. Na tumepewa majukumu sisi wabunge na madiwani ya kwamba kipindi hiki mpaka uchaguzi, kazi yetu kubwa iwe kuangalia ni maeneo gani ambayo CCM haiwezi kufanya vizuri, tuyafanyie kazi. Udiwani wako utakuwa na wasiwasi kama utapoteza serikali za mitaa. Lakini hata kamati zetu za kata mkipoteza hizi nafasi, kwa kweli mwenyekiti, wenzetu walivyosema, itabidi tujifanye nini? Tujitafakari, nikiwepo na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, ametuletea mahela mengi ya kuyasema yapo. Hakuna kijiji hata kimoja ambacho sijagusa mimi. Nimetumia milioni 266 kwenye mfuko wa jimbo. Mwaka huu peke yake nimetumia milioni 86 mwaka huu tu, na zingine zinakuja kabla ya mwezi wa 12, kwa ajili tuguse kila kijiji, tuwe na la kusema. Na naomba ndugu zangu, hasa makatibu wa kata, hebu muonene katibu wa mbunge aangalie maeneo yenu, yale maeneo ambayo hatujayapeleka nako tupeleke huko kuliko baki. Kwa hiyo leo mkitoka hapa, nendeni muone ni maeneo gani mfuko wa jimbo haujafika. Hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya uchaguzi ujao. Lakini hata miradi, ni sehemu gani tumesahau kupeleka miradi, tupeleke miradi katika kipindi hiki ambacho mimi mwenzenu mwakilishi wenu nina nafasi, ninasema ni maombi yenu, labda mshinde wenyewe. Hatuwezi kushindwa kitu chochote. Na sikulisema hilo mwenyekiti mwanzoni ya kwamba mimi miaka yangu karibu yote 9 nilikuwa mahali ambapo palikuwa ni pazuri mno. Ndio sababu pesa zilikuwa zinamwagika, na imani hata kwa mkurugenzi huko alikuwa anashangaa mbona pesa zinakuja nyingi. Kama ni watu wanataka zahanati hizo, wanataka kituo cha afya hizo, wanataka barabara hizo. Sasa na barabara zetu zingine za lami ambazo zitaongezeka pamoja na hizo nilizozisema, kuna hiki kibarabara cha Mbalizi kwenda Iwambi bypass.
Nayo mwaka huu imetengewa kujengwa kwa kiwango cha lami ya kuanzia. Lakini kuna ile bypass ya Uyole kuja mpaka Songwe, hawajalipa fidia, lakini nayo iko kwenye mpango unaitwa wa EPC plus F. Yaani watajenga, watanunua wenyewe na pesa wataangalia zitatoka wapi. Kulikuwa na taratibu za kimkataba ndio zinakamilika, nayo itakamilika hivi karibuni. Lakini kuna barabara tena linaongezewa la njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma, nalo wanarekebisha kidogo mikataba ilikuwa inasumbua sumbua kwenye financing, kwenye pesa, na ikikamilika ni kwamba hilo barabara kuanzia Igawa mpaka Tunduma linajengwa kwa njia nne. Sasa maana yake nini kwa sisi, hasa kwa Inyala, Mbalizi, Songwe? Maana yake nini? Maana yake ni maendeleo makubwa. Nimeona hapa kuna afisa ardhi, na waomba sana watu ardhi, haya maeneo muyapange iwe majiji, muyapange yaonekane, usijenge njia nne, taa barabarani, mabilioni na matrilioni ya pesa, halafu mipango miji tunasubiri baadaye. Tujipange sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa EPZ, Economic Processing Zone, ikiwemo ile Tanganyika Packers ya kule Mbalizi tu. Sasa haya nikiyatamka wakati mwingine inawezekana tukashangaa hivi ni vitu gani? Ndugu zangu, hivi ni vitu vikubwa mno duniani. Kwa hiyo Tanganyika Packers ya Mbalizi tu itaibadilisha Mbalizi tu mno kwa haraka mno. Tanganyika Packers pale patakuwa na ajira kuliko sehemu yoyote mkoa wa Mbeya. Hayo madini yataleta madini kutoka kote Afrika na kitakuwa kiwanda cha kwanza. Lakini Tazara nayo inakuwa ni SGR. SGR maana yake nini? Itakuwa na umeme. Kwa wale wanaopenda mpira, wale wanaopenda furaha, hasa wale wananchi wenzangu wale. Ukitaka kwenda kuona furaha siku hiyo hiyo, unapanda treni asubuhi Dar es Salaam, unaangalia mpira, unarudi Mbeya tena Mbalizi. Mimi naomba niwaahidi katika kipindi hiki kilichobaki cha mwaka huu, barabara yetu ya Isionje Kikono itajengwa kwa kiwango cha lami. Watu wengine wanashangaa Kikono ni wapi? Halafu barabara ya Haporoto ile ya Ishinda, hiyo nayo wiki hii kama sikosei, mkandarasi ameenda kuonyeshwa, itaanza kujengwa kwa kiwango cha TANROADS. TANROADS ndio amepewa huo mkataba. Barabara ya Mbalizi Iwala Ihombe, wiki hii na imani kuwa mkandarasi atakuwa ameshaonyeshwa, kama hajaonyeshwa, lakini mtu wa TANROADS yuko hapa, nayo itajengwa kwa kiwango cha TANROADS. Barabara ya Iwala Idugumbi Utengule nayo itajengwa kwa kiwango cha TANROADS. Pesa yote tunayo, pesa yote tunayo. Lakini vile vile kuna barabara zetu ambazo zinatusumbua sana, DC alikwenda huko, barabara ya Ilembo Isoso, nayo tumepewa pesa ya kutosha, nina imani kuwa nayo itakamilishwa hivi karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi mno. Ndugu zangu, niwaahidi ushirikiano, tuombeane tu kwa Mwenyezi Mungu na mimi niwaombee. Kwa kweli Mbeya vijijini tunakwenda kuibadilisha, na si ajabu tukabadili hata jina, kwa sababu kwa kweli watu mmechoka Mbeya vijijini, wengi mnajiita Mbeya DC, naona mmechoka Mbeya vijijini. Kwa hiyo na hilo jina litabadilika hivi karibuni, hasa tukipata halmashauri ya mji wa Mbalizi. CCM oye! Wasaifa leo.